Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa niko na moja kati ya mdau ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa chaneli ya Dreamz Mediatz, lakini pia ni mkurugenzi wa Chemba TV Online, ambapo naye ameweza kuwasili hapa. Tutasikia mawili matatu ambayo anatuambia kuhusiana na hafla ya uzinduzi wa chaneli mpya ya Chemba TV. Kaka, habari za muda huu?
Salama, mambo vipi?
Bwana, safi sana, karibu sana.
Asante sana.
Bwana, umependeza sana, ikiwa ni moja kati ya siku maalum kwako nadhani ya hafla ya uzinduzi wa chaneli mpya ya Chemba TV. Bwana, tunataka tujue kitu kimoja. Hafla ya uzinduzi wa chaneli ya Chemba TV, unazungumziaje hafla hii na namna ambavyo matukio yanaendelea katika viwanja hivi vya ukumbi wa VETA?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mpaka siku ya leo. Ninavyoona yani, kwanza nafurahi sana kwa sababu watu wameitikia jambo la nyumbani.
Chemba TV imeonekana ni moja kati ya hafla ama hafla hii ya uzinduzi wa chaneli imekuwa na mvuto mkubwa kubwa, ikiwa ni namna ambavyo utofauti, lakini pia upya, lakini pia ubunifu wa kuwa na chaneli mpya nyumbani. Unadhani nini ilikuwa chachu ya kuwa na uzinduzi ama kuwa na hafla ya uzinduzi hii ama kuwa na chaneli hii ya nyumbani hapo wilayani kwetu?
Kwanza kabisa ni wazo ambalo lilikuja kutokana na tulikuwa na Dreamz Media, tukaona tuwe na jambo la nyumbani, tukaona jambo la nyumbani liweje, tukaona kabisa tuwe na Chemba TV Online ambayo itakuwa inarusha matukio mbalimbali ya kutoka hapa nyumbani. Dreamz Media ipo, lakini yenyewe ipo kwa ajili ya sehemu zote Tanzania na duniani huko, lakini Chemba itafocus zaidi hapa nyumbani, na ndio maana tukaja na hili jina la Chemba TV Online.
Bwana, karibu sana. Mimi nisikuchoshe bana, endelea kuenjoy lakini pia endelea kufurahia namna ambavyo hafla ya uzinduzi inaendelea kutokea. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya mdau ambaye ameweza kushiriki katika hafla ya uzinduzi hii, lengo likiwa ni kushiriki lakini pia kuhudhuria hafla hii ya uzinduzi. Karibu sana, ungana nami. Mimi naitwa Abrim Deme. Karibu.